Naendelea vizuri bosi. Yeah bosi. Nashukuru kazi iko salama tu tunaendelea. Yes boss. Surprise? Okay. Okay. Yes boss. Likizo bosi. Ila bosi, mbona mimi nipo sawa tu bosi. Sihitaji likizo. Yes. Okay. Okay bosi, mimi siwezi pingana na wewe, wewe ndio bosi wangu na umesema. Yes. Okay. Okay. Asante sana bosi, nashukuru sana. Nashukuru nawe pia bosi. Thank you. Yes. Yes. Mtumbue.
Niambie.
Ni aje? Naona unaendelea na kazi brother.
Endelea na kazi.
Hujafeli eti.
Bado.
Sasa unajua bro, nilikuwa naongea hapo na bosi.
Mm.
Amenipigia, nimeongea naye, lakini kikubwa amenipa likizo bro. Najua nakustua hiyo.
Wow.
Lakini usituke.
Eh,
Amenipa likizo by the way. Ameniambia nipumzike 2 weeks.
wiki 2.
Kabisa.
Ehe.
Na nimeenjoy. Manake kuna vitu nilikuwa nafanya kule home havikuwa vimeisha. Kwa nikienda nitavimalizia.
Mm. Hivi nikuulize, mbona hajakupa wote?
Mbona wewe juzi tu kwa likizo? Mbona mimi sijagombana gombana wala nini?
Ai, ila wewe na bosi mambo yenu siyawezi.
Ila usijali bro.
Mm.
Ila kitu kingine, najua kila kitu hapo kitaendelea sawa, si ndio? So tutakuwa tunawasiliana kwa simu.
Take care. Nakujua na yale mambo yako.
Nisikucheleweshe. Wewe acha bana. Ngoja niendelee, ngoja nipange pange hapa, sawa?
Sawa sawa. Pamoja. Haya.
Mamwe, your daughter is home.
Abe. Wow. Yangu.
Mom!
Ah, mzima mwanangu.
Mzima kabisa mamangu.
Hujambo baby girl.
Sijambo.
Ah, wow.
Shikamoo.
Marahaba mzima.
Kabisa mamangu unapenda.
Kupendeza nako.
Na mimi kwanza wewe unapendeza.
Ah, mama.
Hivi kaka unamwona mama?
Ah, sasa kwanza wewe ukashape kama Vera Sidika ina maana. Ah.
Kaka nao hujaacha utani.
Kanifana nani?
Wow.
Ndio hiyo sasa.
I wish babako angekuwa haya akuone mwanangu.
Mama usijali.
Umependeza. Hebu nikuone. Wow. Jemo.
Ah.
Unaonaje dadako?
Yaani kapendeza, yani sijui alikuwa anakula nini.
Mami, usijali.
Dada.
Ili mradi wewe upo, tunajivunia sana kuwa na mama kama wewe.
Karibu mwanangu. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Alafu unapendeza.
Diki.
Yes.
Na kweli baba.
Mambo vipi kaka?
Fresh, fresh.
Kama kawaida.
Ndio hivyo baba.
I see.
Karibu sana nyumbani.
Siku nyingi bana.
Ah.
Ndio nimefika ila.
Ah, karibu wala usijali.
Asante.
Pole na kazi basi.
Asante, nashukuru bro.
Mm.
Nashukuru kazi iko poa.
Okay.
Ila nimepewa, si nilikwambia nimepewa likizo.
Oh, yeah, uliniambia.
But in 2 weeks.
Aha.
Yeah.
Ah, no problem.
So inafaa tuitumie vizuri.
Hey, yes. Ah, Sheila.
Yes bro.
Ah, just come on.
Ah, haina tatizo bro. You know, sasa unajua business inahitaji patience.
Halisi. Ni kweli.
Ah, sis, are you okay?
Yeah, bro, I'm fine.
Oh, have a seat now. Sis, huyu hapa anaitwa Dick. Ni best yangu sana kwa kazi. Jamaa wangu. Dick, huyu hapa is my younger sister.
Yes. Wow.
Na huyu ndo yule mgeni nilikuwa nakwambia naenda kumpokea jana.
From America.
Yeah, exactly.
Wanataka America.
Hapo sasa. Huyu ni student you know.
Ah, kidogo. So unamaanisha huyu ni dada yako?
Oh. Hivyo baba, huyu ndo dadangu.
Ah, anaitwa nani unasema?
Eh,
I'm Sheila.
Sheila.
Dick.
Hapa ni nyumbani.
Okay.
Karibu sana. Kila tu.
Nashukuru kwa kufahamu.
Yeah. So huyu ni dadangu na hapa tuna amani sana na nampenda sana.
Wow. Leo unakuanga na siri kweli bro. Yaani muda wote hujaniambia kama uko na siri.
Sasa unajua muda mwingi tunakuwa busy sana.
Eh? Asia.
Maneno mengine huwa hatuyaweki sawa kwa sababu tupo busy.
Asia.
Eh,
Ah, sawa basi haina shida hiyo.
haina.
Nimefurahi kumfahamu pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaweza ukaenda.
Kabla sijaenda kaka, niwaandalie nini wewe na mgeni?
Oh, yeah.
Yeah, mimi niko sawa. I'm okay.
No, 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 Dick. Umekuja kwetu, wewe ni mgeni. Hauwezi toka bila kula chochote. Angalau ungesema hata juisi tu.
Ah, okay, basi nilete juice itakuwa poa. Haina shida.
Okay.
Eh, sawa.
Okay.
Sasa brother, hivyo ndo nimekueleza.
Mm.
Hapa tangu ile siku business hapa inaenda kunyooka kunyooka kunyooka.
Eh. Asia.
Mama saizi anakuwa sawa.
Ah, vizuri ila huyu dada yako anaonekana mkarimu sana.
Ah, yeye mcheshi.
Eh, asi.
Wala usimuone hivyo.
Mnafanana nyinyi wote.
Wewe nawe.
Ndio bro, ila nilikuwa nimekumiss sana.
Okay.
Kaka.
Aha.
Nilikuwa nimekumiss.
Thank you.
Asante. Thank you. Yeah. Ndio hivyo sasa bro.
Sasa ndo hivyo, jana uliponiambia kuna likizo, so nikaona ni muda mwafaka.
Mm.
Nitembelee business uangalie venye inaenda.
Au sio?
Najua pia napenda ushauri wako sana.
Au sio? Kidogo nione kama kuna mtu ananitafuta. Ah, mimi najua mambo zake.
Oh.
Haya bro, nakupigia basi, subiri kidogo. Aya sawa, nakupigia. Haya, na mambo yake kwa pia alikuwa amesikia kuwa nimekaa so nilikuwa nataka tuonane.
Oh. Mwingine. Okay, no problem.
Yeah. Hii ndio poa bana da. Ila sasa bro, unajua mimi hapa nipo sawa.
Ndio hivyo.
So, nilikuwa naona ni wahi nimuone huyu jamaa. Nilikuwa tuonane naye.
Oh.
So, alafu baadaye sasa tutapanga mambo yanaendaje.
Ah, no problem.
Itakuwa poa, si ndio?
Huyu mkaka sijui ni Dickson au nani. Najaribu kumwonyesha vile namfeel. Au ni mshamba nini? Acha nikampigia rafiki yangu, maana nimemisi sana.
Halo.
Hello, mambo Aisha.
Eh, safi Sheila.
Uko aje?
Basi nipo nyumbani, nimeona simu yako mpaka nimeshtuka.
Kilichokushtua ni nini?
Umeingia lini huku kwetu?
Kipenzi changu, niliingia jana ila nilikuwa nimechoka sana. Ndio maana nimeonelea nikupigie.
Jamani, asante mwanzo nimekumisi.
Kunishinda.
Jamani, jamani, hata nikuone.
Haya, njoo sasa hivi nyumbani nakusubiri.
Nakuja kipenzi, hata sichelewi.
Haya.
Haya.
Sawa, bye. Kwa kweli nimemisi sana kipenzi changu. Sasa akuja akanipea umbea kidogo. Karibu. Karibu.
Jamani, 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 wewe. Mbona nimekumisi hivyo mwenzio?
Kunishinda.
We mdada. Wewe.
Karibu. Karibu, karibu.
Hata siamini jamani. Kipenzi. Jamani, mimi nimekumisha naishi kulia.
Usilie kipenzi changu, niko hapa kwa ajili yako. Karibu kiti.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Niambie shoga yangu.
Sina usemi kama
Umependeza. Hebu simama nikuone kipenzi. Maana sio kwa kunipa huko.
Hapo sichelewi.
Wewe, huyo ni wewe.
Ndio.
Hebu kaa kwanza kidogo.
Yaani hapo na bado nimerudi nyumbani nile vizuri chakula ya mama tena.
Tena.
Ndio.
Utapasuka shoga yangu, utapasuka. Nitakusimulia kidogo kidogo, hata usijali.
Ah, endelea kunywa basi juisi.
Usijali kipenzi, asante.
Karibu. Na mtu mlangoni.
Haya, poa.
Aha, Diki.
Yes, mama.
Karibu, poa sana.
Asante.
Ama usivue viatu, ingia tunavyo.
Ah, kweli?
Ah,
Okay, sawa.
karibu.
Asante. Yes.
Karibu. Vipi, karibu.
Okay, sawa. Asante.
Kuna nini?
Hamna. Ila asante.
Karibu sana. Aisha, huyu ni Dickson, ni rafiki ya kakangu. Dickson, huyu ni Aisha, kipenzi changu.
Okay.
Mambo Diki.
Poa, mambo.
Upo? Karibu.
Asante. Nimeshukuru kwa kufahamu.
Asante mimi pia kwa kufahamu.
Okay. Ila Sheila, nilikuwa namhitaji Jemu, yupo?
Naam. Jamaa ameondoka yupo.
Oh, ameondoka.
Ah.
Okay. Sawa. Kuna sehemu tulikuwa tunawahi na yeye, so ni kama ametangulia, ngoja nimwahi, sawa?
Mbona uko na haraka hivyo?
Yeah, tutarudi baadaye. So unajua sasa mida ya kazi, so sinaelewa.
Okay.
Okay.
Sawa.
Baadaye.
Ah, bye.
Bye. Okay.
Leo nina furaha maana nimepata namba ya Dickson. Najaribu kumpigia. Sijui kama atafurahi ama ndio nitakuwa nimemboa. Anyway, let me try.
Hello.
Hello, mambo Dickson.
Mambo poa.
Dick, mbona ulinifanyia hivyo? Mbona uliamua kunidanganya tena?
Kwanza samahani. Hivi naongea na nani?
Dickson, hata sauti yenyewe haitambui ni ya nani?
Ah, no, unajua uongo ni dhambi. So nikisema labda nakujua na ambapo kweli sikujui, nitakuwa nafanya ambacho kitu ambacho si kizuri. So naomba nikumbushe na
Okay, unaongea na Sheila.
Ah, kumbe wewe Sheila.
Ndio.
Ah, Sheila, samahani sana maanake Kweli jana tulienda kule, tumechelewa kutoka, muda ulikuwa umeshaenda, kwa sikupata muda wa kuja, ila naomba sana unisamehe, nisamehe tu bure. Alafu namba yako umetoa wapi Sheila?
Namba yako kwa kweli nimeiba kutoka kwa simu ya kakaangu. Ili nikujulie tu hali.
Ah, haya bana, poa, ila samahani, sikuweza kuja, nilikuwa tumechelewa sana kutoka.
Okay, so naomba uniahidi leo kwamba utakuja na kaka.
Kwa kweli leo sitakuja, niko busy.
Uko busy aje sasa? Kwani kuja tu ufike hapa hivi utakuwa umepungukiwa na nini?
Okay, poa basi, acha nione, ila nikipata time nitakuja, ila usinitegemee sana.
Hamna, niahidi tu kwamba utakuja. Hakuna cha kutegemea wala nini. Kuwa mwazi, usinidanganye tena.
Okay, sawa basi nitakuja.
Okay, sawa, nitakusubiri basi.
Alafu vipi na rafiki yako anaendeleaje?
Rafiki yangu?
Yeah.
Rafiki yangu yupi?
Kwani una rafiki yupi tena mama?
Okay, Aisha.
Aisha huyo anaendeleaje?
Aisha leo kuja nyumbani, ila natumai ako salama.
Okay, sawa poa basi, uwe na siku njema.
Nayo pia, na ukumbuke kwamba nakusubiri.
Okay, Sheila, haina shida. Poa basi, bye.
Okay, bye, nice time. Sawa. Dickson, yaani leo ukikuja, nitakuandalia chakula kizuri na mimi utakipenda. Wow, I'm so in love with this boy. Wow. Wow, wifi. Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante.
Mshangu nimekumisi.
Mimi Jemo alivyokuja kaniambia kwamba umekuja. Mtoto watu nimepagawa. Nikasema wifi yangu amekuja. Mbio kuja kumuona. Ila wifi umenawiri.
Na bado
Maisha kumbe mazuri huko.
sijalifanya siku moja kaka kupeleki.
Utanipeleka kivipi?
Ah, mimi sisalimii leo kweli.
Subiri kwanza. Leo mapenzi ni ya wifi. Kwa kweli yangu na yani ninavyokupenda. Nilipofika tu mtu wa kwanza kuulizia ni wewe uliye.
Oh, jamani, mapenzi hayo.
Haya, wifi, karibu. Acha nikusalimia kakaangu king'ang'anizi.
Asante.
Mambo bro.
Poa sana. Uko fine.
Thank you.
Aha. Leo naona ulikuwa na wageni huko eti.
Nimefurahi sana. Yeah, nilikuwa na gateman na mfanyikazi wetu wa ndani.
Ah.
Kuna mawili matatu nilikuwa na wengine.
Ulikuwa na gate. Ah, ulikuwa na gate man.
Yeah.
Okay.
Karibuni.
Thank you very much.
Ui, karibu sana. Yaani nimefurahi.
Sema 3% Kisumu. 5% Nairobi. Nimekupata. Na 6. Sawa. Ah, sawa kidogo. Ah, kidogo tu.
Nilidhani utamaliza.
Ah, unajua nilikuwa busy sana. Ndio maana yake lakini nishamaliza.
Wewe na busy, hakuna siku ambayo uko busy. Okay, bro. Na mazungumzo kidogo tu.
Ah. No problem, go ahead.
Ila ni kuhusu rafiki yako.
Rafiki yangu Diki.
Huyo huyo.
Aha. Nieleke.
Hivi kaka, yule rafiki yako anafanya kazi gani?
Diki anafanya kwa kampuni moja inaitwa Victorious Limited. So pale anafanya kama financial manager. You see. Kwani kulikoni?
It's financial?
Manager. Is a manager of finance.
Financial manager. Yaani financial management eti.
Mbona shtuka? Hivyo
Aha.
unataka kurekebisha? Bora umeelewa.
Okay, ndio maana mlinipeleka shule ili kurekebisha nao kosea. So, yaani vile una mwonekano wa ule mkaka ni vitu viwili tofauti. Alivyo, mwonekano wake, kazi yake, alafu cheo lake ni vitu, yaani vitu tofauti kabisa. Mtu mwenyewe anaonekana very calm, humble.
Eh, baba. Ah, si ndo nime au kumemaliza. Nilikwambia muda kidogo tu alafu tunamalizia. Ah, hii tunamaliza chapo. Eh, sawa. Tena kaenda. Inaje.
Hello. Yes, bro. I'm so sorry. Nimetoka kidogo. Okay, sawa, haina shida. Poa, bye.
Nani?
Ni kaka.
Oh,
Na kuna mzigo ambao ameagiza kuja nyumbani ila nimemwambia sipo.
okay. Ah.
So tunaweza endelea.
Okay, sasa ma'am, kwa kweli unajua kwa muda mchache tumefahamiana, nimeona kuwa ni mtu wa maana sana katika maisha yangu. Alafu kitu kingine nimeona ukaribu wetu mimi na wewe yani si mbaya sana, so nikaona labda wewe unaweza kanielewa kitu ambacho mimi labda nahisi. Kiukweli nilikuwa nataka nikutume kwa rafiki yako, yaani nimetokea kumpenda sana ila sijapata time ya kukaa naye, amekuwa busy. So nikaona nikikutumia wewe itakuwa virahisi sana kumpata, maana wewe kila mara mpo na yeye. So nilikuwa naomba uende umwambie.
I'm not for this. I need to go home.
Sasa mbona hapo sijakuelewa sasa?
Mbona wewe si muelewa Dickson?
Dadako.
Naweza kuwa kwa nini sasa hapa?
Nafikiri mimi atakuwa kwenye matatizo. Nakuomba ongee naye.
Sawa, nimekuelewa. Nitaongea naye.
Sawa kipenzi.
Acha bwana.
Baby, nataka. Baby, nataka.
Acha kunisumbua bwana. Nilale bwana.
Babe. Kidogo tu. Babe.
Hivi wewe uelewi nini bwana? Acha nilale.
Babe, kidogo tu basi. Baby.
Hivi ni nini usichokielewa hapo bwana?
Babe.
Yaani wewe nakwambia nimefanya kazi siku yote mpaka saa hizi. Nimetoka kazini. Nahitaji muda wa kupumzika angalau. Subiri hadi kesho basi tunafanya hizi mambo vipi?
Baby, kidogo tu.
Mimi nimechoka, nahitaji kupumzika tafadhali. Wewe acha bwana nilale.
Baby. Ila basi tu.
No, Dickson, no! You can't do this to me. No. Why me? Why me? Kwa nini mbona mapenzi yanicheza hivi jamani?
Dick, nawe huku.
Mambo.
Sasa za kwako. Na unakujaga huku?
Safi baby. Ah, si kawaida, ndio nakuja kufanya shopping.
Ah, basi na mimi umenikuta natoka.
Mm. Okay. Ah, ukoje lakini?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Afadhali nimekuona. Sasa basi, sasa nina haraka, nilikuwa naomba kama uko tayari nipe namba yako. Alafu sasa tutaongea baadaye.
Mimi sina simu.
Mtoto mzuri kama uko simu.
Kwani wazuri hatukosagi simu?
Ah, bana hapo unanidanganya.
Hamna, sina simu.
Yaani sema tu nakataa, ila nipe namba mama, sio hivyo.
Haya, basi poa. Yeah.
Mm. Jina nani vile?
Aisha.
Hujakosea Aisha. Okay.
Haya poa, mimi ndo natoka.
Okay, nitakupigia.
Haya sawa.
Baadaye.
Haya poa.
Okay, sawa.
Anu. Ohe.
Madam.
Hamna, sifungue stoki. Na mazungumzo na wewe.
Ah. Azunguma karibu.
Asante.
Eh.
Keti pia.
Ah. Ko naweza nikakaa?
Kaa, nataka kuzungumza na wewe kidogo.
Sawa. Sawa madam.
Mbona unakalia mbali? Hebu fika karibu tukazungumze.
Sawa madam.
Fika karibu, naniogopa.
Hamna. Sema tu nilikuwa naangalia kama nimefunga vizuri.
Sasa Pius, hivi uko na girlfriend?
Madamu na maswali magumu. Sasa hapa mi girlfriend wangu si ni huyu. Mi hapa sina girlfriend maana yake. Kwa kweli mimi nikishika mtoto wa mtu madam, yani hawezi akaniacha, nakwambia.
We naye na mdomo.
Sio mdomo madam, nasema ukweli.
Haya, una uhakika unaweza ukamuongelesha mtoto wa mtu kabisa? Una maneno ya kumuongelesha mtoto wa mtu wewe kweli?
Madam, nakwambia nipo serious. Without majoki. Yani nakwambia madam, hata kule kijijini kwetu Tikwaga wanakuja kufuata mistari kwangu, naambia mwanangu, njoo nipe mistari niende nikachania mtoto.
Haya.
Naambia tulieni, mi ndo mwenye mistari.
Haya sasa kanichanie mistari na mimi nikaisikie. Chania mistari na mimi nikaisikie.
Madam, sasa we naanzaje sasa kukuchania?
Hebu nichanie, kwani kuna tatizo gani?
Hamna madam, unajua wewe bosi alafu bosi, unajua wewe bosi alafu nikikuchania, mimi ukweli napenda kazi yangu. Yaani kama unaona mi kazi yangu naipenda sana madam, kwa hiyo siwezi nikakuchania.
Sasa usiponichania, basi hiyo kazi huna. Hiyo kazi huna.
Madam, upo serious?
Nipo serious. Nichanie hiyo mistari mimi nakusikiza.
Kwa hiyo nifanye mfano kwako madam. Sasa madam, shida ukianza ukikubali sasa ndo shida.
Hamna cha bosi hapa wala madam. Wewe nichanie hiyo mistari na kusikiliza.
Sawa. Unajua mimi sasa ndo mwenye mstari. Kwanza madam, amka nikuone. Madam. Ila bosi amebarikiwa hapa jamani, mzunguka kwanza madam.
Nichanie basi.
Jamani, shepu hilo kama la Vera Sidika.
Whoa, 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 whoa. On fire.
Mama Sheila nyumba, angalau leo nimpikie lunch.
Ah. Aya poa, ngoja mimi nikusaidie hapa kuandaa mboga.
Sawa.
Tumalize tupike.
Ndio sasa kwa kupika sasa.
Alafu ule umbea umeusahau.
Upi huo?
Sikia kwanza tu umbea. Alafu ndo umeusahau.
Aha. Msahau mbaba.
Muba.
Sponsor sasa huyo.
Umsahau sponsor.
Ndio.
Jamani.
Ila leo natamani sana nikamuone.
Muone picha yake.
Ndio.
Umbea. Punguza maneno shoga yangu.
Amna, si umbea, lazima nione shemeji.
Subiri basi nimalize kukata mboga.
Jamani, hiyo umbea utaisha.
Alafu nikuoneshe.
Jamani, moto, yani tumbo linawaka moto jamani kwa sababu ya hiyo picha.
Haujala au picha tu?
Amna, hilo picha tu la shemeji.
Acha uongo basi.
Muone vile alivyo handsome, basi nikaona namsifia.
Umbea. Punguza umbea shoga yangu.
Jamani, tena umbea.
Napenda umbea.
Kumjua shemeji umbea.
Au ndo wale mnaopenda umbea kuliko kula?
Jamani, hiyo ni shemeji, acha kumwongelea shemeji vibaya.
Kwa hiyo shemeji ndo namuongelea vibaya. Hata usijali, mimi sijamuongelea vibaya shemeji yako.
Haya jamani, maliza basi haraka.
Hata subiri.
Yaani usipeleke polepole ili nisimuone.
Amna we, subiri.
Harakisha.
Chas, chap chap. Sasa hivi tuna.
Yaani Mama Sheila leo atakuja. Afurahie sana. Nimekaa muda mrefu sana bila kufanya usafi kwa nyumba.
Tokeo umetoka shule.
Ndio. Nilikuja na uchovu mwingi.
Kwa nini sasa? Ulikuja na uchovu mwingi. Pole. Sasa hapa. Simu inaita afu namba nyingine.
Haya, pokea.
Halo.
Jamani, pokea.
Safi.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri. Namba nyingine ni nani?
Jamani, Aisha, Dickson hapa.
Diki? Ah, niambie.
Ya, so vipi ulifika salama?
Nilifika salama, namshukuru Mungu.
Vizuri, so hiyo ndio namba yangu.
Ah, nashukuru.
Haya, alafu kuna kitu kingine nilikuwa nataka kuongea kama utajali.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba sijui unaweza kuwa na muda siku gani, nilikuwa nataka tukutane sehemu, kuna jambo la muhimu nilikuwa nahitaji kuongea.
Sasa hilo jambo usiniambie kwenye simu mpaka onane na mimi kweli?
Ni kweli naweza kuongea kwenye simu, lakini nataka kama tumepangana sehemu
Kwani ni la muhimu sana au ni nini? Si uniambie tu kwenye simu.
Ni kweli ni la muhimu. Si unajua si kila jambo linaongelewa kwenye simu. Tafadhali kama hutojali, wewe niambie tu siku yoyote unaweza kuwa free, mimi nita nani kama uko busy.
Hapa na labda kesho.
Sawa basi, nilikuwa naomba kama utojali tuone sehemu moja inaitwa Majestic Hotel.
Ah.
Tuweze kuongea mida ya saa 8 hivi itakuwa poa au unaona?
Hebu sogeza muda kidogo, saa 10.
Saa 10. Sawa kama ulivyosema mama, mimi nitakuwa pale.
Aya, poa, nipo na kazi, subiri nimalize kwanza.
Haya, poa, uwe na siku njema.
Aya, aya, asante.
Haya, bye.
Aya, poa. Aya.
Ehe, mwanangu. Diki Diki. Hivi ni Diki yule mmoja beshte ya kakangu au?
Sasa unadhani diki gani na wewe? Umbea tu.
Ah, mnaenda wapi?
Mimi sijui. Ameniambia tu ana shida na mimi, ana shida ya kuongea na mimi, tuonane sasa kesho saa 10.
Haujui tena?
Lakini huyo mu baba huyu hapa shoga yangu, umemuona?
Yaani hata acha wewe.
Unapenda umbea. Huyu hapa umeona?
Wow.
Ashawishi eh?
Jamani. Lakini nikisema utasema nasema vibaya. Ila ni handsome.
Shoga umemtamani nini?
Amna, sijamtamani.
Ila shemeji mbona umemsifia hivyo?
Shemeji huyo. Ndio nakwambia ni mbaya.
Sababu ungeniambia tu ni mu baba, ni mbaya.
Haya sawa, ni sponsor handsome.
Aya, aya poa. Huyu hapa.
Na saizi nasikia unapigia simu tukutane sijui wapi.
Jamani, mbona hivyo?
Chagua mmoja.
Si bado mimi hajaniambia chochote, nitachaguaje mmoja?
Ila Nilisikia ukiambiwa kwamba mkutane. Ila shoga yangu haumfahamu huyo mtu, sio?
Simfahamu, tulikutana supermarket juzi.
Ila kuwa makini.
Kwa hiyo mama usijali, si unamjua mwenzio, sifichi chochote, nitakwambia tu.
Kuwa makini penzi changu, sitaki kukupoteza.
Nitakwambia shoga yangu, chochote kitakachoendelea mimi nitakwambia.
Aya, sawa basi.
Hata usijali.
Kamalizia haraka basi.
Ngoja nimalizie hapo.
Wifi. Wifi.
Naam, wifi yangu.
Mbona kama upo sawa?
Kwa kweli wifi yangu sipo sawa. Nimezongwa na mawazo tele.
Nilijua hilo tangu siku ile nilikupata chumbani ukasingizia kwamba unaumwa na kichwa. Ila naomba tuketi hapa tukazungumza. Keti wifi yangu, kanieleze vizuri. Niambie, nini kinakusibu?
Ni Dickson wifi.
Diki?
Ndiyo.
Dickson huyu rafiki ya mpenzi wangu?
Ndiyo wifi. Nimetokea kumpenda sana Dickson. Ila anaonekana kwamba yani hanipendi wala hata kuniona hataki kuniona.
Umejaribu kumweleza hisia zako
Oh my God. Wifi nimejaribu, yani nimejaribu kila njia. Wifi nimetumia mbinu zote zile za kuonyesha, yani kumuonyesha mtu kwamba unampenda. Ila yeye anaonekana kwamba hanihitaji. Wala hata hataki, yani hata hataki nimsogelee karibu. Wala hata kumuelezea hisia zangu.
na kumwambia je?
Wifi nimejaribu kumwambia, hata kumwambia, nimemuonyesha hadi kwa vitendo.
Yaani we mtoto mzuri hivyo, kuna mwanaume yote anaweza kukataa?
Jamani wifi, acha kunidanganya, niambie tu kweli.
Kweli wifi yangu we mzuri. Hata mkaka yoyote akikuona hivi, hawezi kukuacha.
Sasa mbona basi Diki hataki kunielewa?
Wanaume wengine sijui waliumbwaje. Yaani mrembo kama wewe.
Wifi, nampenda sana Dickson. Na siko tayari kumpoteza kwa vyovyote vile. Mungu akanisaidie.
Pole sana, pole sana wifi yangu, lakini usijali. Mimi nipo na wewe bega kwa bega, nitakusaidia.
Kwa kile ambavyo umefanya nimekuwa na furaha. Nashukuru sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa wifi kama wewe. Nakupenda sana wifi.
Usijali mama.
Asante sana. Na kakaangu kwa kweli anajivunia kuwa na kipenzi kama wewe.
Kweli?
Ndiyo.
Asante.
Nashukuru.
Hayo wifi, usiwe lakini na stress.
Sawa, umenichangamsha.
Najua unapokuwa kinyonge kinyonge, mimi sifurahi kabisa, nahisi vibaya.
Sawa wifi yangu, nimekuelewa.
Sawa, mimi nipo ndani.
Sawa.
Haya mama, changamka.
Ni sawa wifi yangu, asante.
Sheila.
Yes, mambo.
Poa. Mambo vipi?
Poa sana.
Ya, karibu. Mimi hata nilikuwa natoka. Una bahati sana.
Kawaida.
Okay.
Lakini hata hisia zangu zilikuwa zishaniambia kwamba nitakukuta.
Kweli?
Ndiyo.
Okay. Karibu.
Asante.
Okay. Vipi nyumbani wakoje?
Wazima, nashukuru Mungu.
Okay.
Labda huko.
Pia sisi tunashukuru. Mungu anasaidia.
Okay.
Umependeza.
Asante.
Others?
Ujio wangu hapa Dickson, nina zawadi yako.
Zawadi?
Ndiyo.
Okay. Nipe.
Naomba kufumba macho.
Na nifumbe macho.
Ndio.
Wewe una vituko. Okay, sawa.
Ah, fumba vizuri basi.
Hmm?
Ndio, kafumbe vizuri.
Hadi sasa hivi. Sasa haya basi nimeacha.
Hapana, acha utani bwana.
Acha nifumbe.
Naomba ukafumbue.
Hmm? Wow. Nzuri, asante. Nzuri sana.
Unaipenda?
Ni nzuri. Tena ya gharama.
Sijali.
Okay, asante.
Karibu. Dick.
Yes.
Nimekununulia hii saa hapa. Maana huna time na mimi. Kila mara utakapoiangalia hii saa, nadhani utanikumbuka. Kwa kweli Dick, nakupenda sana. Na niko. Ila usishtuke chochote. Nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Hata kama ni kuua.
Asa. Sheila, si mambo gani hayo unayoongea? Alafu mbona wewe si mwelewa mama? Mimi mbona nimekuambia tu muda mwingi kuwa wewe ni kama dada yangu. Hebu imagine. Kwa mfano sasa hii nikwambie kuwa ndio nimekubali I love you. Tuanze kupendana. Alafu kakako JMO hajatambua kuwa mimi na wewe tuna mahusiano. Hebu jaribu kufuta hiyo picha labda. Mimi nitaonekanaje labda kule nyumbani kwenu? Na ambapo kule unajua mimi kule nyinyi ni marafiki.
Stop. Dadako. Dadako kivipi? Dadako anaweza kuomba mapenzi? Au unaweza kufanya na yeye mapenzi?
No, of course. But
Jamani, mbona wewe mwanaume uelewi?
lakini basi mimi sipo tayari kwa hiyo. Kwa kweli mimi sipo tayari Sheila. Wewe ni my sister, so sidhani yani hapo kwa hilo haliwezekani. Hilo kweli haliwezekani.
Sawa, ipo siku utanielewa.
Sasa huyu naye vipi sasa?
Karibu.
Asante, mambo.
Safi. Mwapajuaje hapa?
Ah, nimefanya kuulizia ulizia tu hadi nimefika.
Karibu.
Asante. Ila nilikuwa naomba chukua hii. Hii ni kwa ajili yako.
We naye.
Yeah.
Asante.
Karibu, hata usijali.
Ni asante, nashukuru. Sikutegemea kama utaniletea zawadi.
Hiyo ni wajibu wangu.
Asante.
Alafu sasa kingine, nilikujia basi pia unipe ile jibu langu labda.
Nikuulize swali.
Yes.
Ulileta zawadi au ulifuata jibu lako?
Sasa nimeleta zawadi pia nimetaka unijibu basi jamani. Kumbuka kuwa nakupenda jamani.
Chukua zawadi yako.
Sina maana hiyo basi. Sina maana hiyo mama, ila basi naomba unielewe mama. Kwa nakupenda sana yani.
Wewe unataka nikwambiaje? Unataka nikujibuje? Nilikuambia baba, sina hisia na wewe, sikupendi na sitowahi kukupenda. Haujaelewa? Na pia na mtu naye kwenye mahusiano nampenda. Unajua kumpenda? Unajua kumpenda?
Yaani unamaanisha kuna mtu mwingine unampenda?
Umesikia au hujasikia?
Lakini sasa ni sawa, sijakataa. Je, sasa mimi naenda wapi labda? Maanake nakupenda basi.
Kwani nikuulize, kipindi unakuja hapa nilikuleta, nilikuita, nilikupigia simu, nimekutuma?
Basi mama, isifike hapo. Please, I love you so much. Nakupenda mama.
Ona, fanya hivi, kampende baba yako, kampende mama yako, kaipende familia yako.
Nakuhitaji.
Sawa? Tumeelewana? Una lingine?
Amna, sina.
Haya, asante. Karibu tena.
Ila sasa hapo umesema
Sikupendi. Hey.
Hivi Diki anajua kweli wanaume wangapi wanaonitongoza? Ila mimi nampenda yeye, nishamchagua yeye, yeye ndo kipenzi cha roho jamani, Diki nielewe.
Cha basi sije kawa nishaanza kumpenda, maana maneno yake mazuri, anaongea vizuri. Au basi.
Sawa kabisa bro.
Wapi na wapi wewe pombe?
Basi bro, usikuwa haraka haraka kila kitu. Vitu zingine mpaka uwe mpole taratibu. Maana ya maisha unaweza kaumia kwa kitu ambacho hata haujui kabisa kia nani hivi. Nakwambia alafu kani ya mimi acha. Hii ni yangu ajua.
Hivi ngoja nikuulize kitu bwana. Sasa una pesa kumbe ya pombe?
Oya.
Hivi kinachokusumbua kipi hapa kakangu? Afu punguza. Punguza pombe wewe.
Tutakosana bro, acha bana, acha. Acha. Hujui nimetoka wapi na hapa nilipo hujui nipo wapi. Kwa hivyo kuwa mpole bro, umesikia? Wajua wewe.
Unajua si kawaida yako.
Sasa continue my friend. What do you say?
Yaani jamani kitu kenye unakunywa ukilia. Sasa
Unajua sasa wewe you don't understand. Unajua si kwamba nimekunywa.
unafanya nini?
Sasa hapo bro, ngoja mimi nikuulize kitu. Lakini usinifiche, niambie tu kweli. Unajua ukinificha utanichanganya bado.
Haya basi ongea.
Basi hapo bro. Hivi unaponiangalia from my head hadi kwa miguu yangu hii bro. Kwani mimi si mrembo mimi, mtu ananiambia mimi si handsome. Hiyo kitu inapo bwana.
Unaelewa hiyo bro? Mtu ananiambia kwa nipenda. Kisa mimi sivi. Lakini mbona dunia ipo hivi?
Unajua kaka wewe ni mzuri sana. Sasa ulivyokunywa pombe ndio uzuri umeenda kabisa.
Bro.
Haya, niambie nini kilichokufanya hivyo hadi unaniambia hivyo?
Yaani mimi kuna mtu nampenda na moyo wangu wote kabisa. Alafu sijui ametoka wapi, sijui amekula nini, ananiambia eti hanitaki. Hanipendi kwa ipi sasa?
Kumbe ndo mapenzi. Mapenzi ndio yanakufanya kaka hadi unashindwa kufunga na nini hivyo huko hivyo hivyo.
Ngoja basi. Ngoja basi kidogo.
Tulia, tulia, tulia kaka, tulia.
Eti ngoja. Ngoja.
Njoo, njoo kaka.
Sasa wapi?
Tatizo na njoo, wewe njoo kaka.
Ngoja basi, ngoja.
Njoo basi.
Ngoja basi wewe.
Njoo.
Ngoja nibebe basi.
Ah, njoo acha nikubebe.
Asante.
Ah, Aisha.
Niambie kipenzi.
Karibu.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi.
Karibu sana.
Asante kwa za hapa nyumbani.
Poa. Safi. Karibu.
Asante.
Ila leo tutakalia huko. Sasa tukalia hapa.
Alo hapa. Sote na kule.
Aha. Badilisha mazingira kidogo.
Haya, asante.
Karibu.
Asante. Za hapa nyumbani.
Safi za kwako.
Njema tu lakini sio sana.
Kumetokea nini?
Kuna kitu kinanisumbua, nimekuja unishauri shoga yangu. Unajua ni rafiki yangu, siwezi kuficha chochote.
Ah, niko hapo kwa ajili yako. Kitu kipi hicho? Kinachosumbua kipenzi changu ni kipi?
Unajua Diki alikuja nyumbani jana na alikuja kufuata jibu lake, lakini anaonekana ananipenda sana. Yaani nimefanya nimekaa namfikiria tu masaa yote, yaani nashindwa sana fanyaje.
Ina maana Dickson anakupenda sana kiasi hicho?
Yaani tofauti tu nakuja nyumbani, alikuja na zawadi ya simu shoga yangu. Na unajua kabisa mimi mwenzani hapa kichwa changu kimechanganyikiwa, maana unajua kabisa nina mahusiano na mtu mwingine. Na yule mtu ananipenda na ananijali kwa kila kitu. Sasa nimeshindwa, nimeona tu shoga yangu nje unishauri.
So, na zawadi yenyewe uliipokea.
Sasa nitaachaje kupokea?
Ina maana pia ushampenda basi.
Jamani, ningekuwa nampenda ningeamua mwenyewe kwa hata nisingekuja kuomba ushauri.
Ila besti, wewe na Diki ni vitu viwili tofauti. Hamwendani kabisa. Hauoni kama atakuharibia CV na urembo wako huo, usomi wako wewe. Huoni kama atakuharibia hata heshima, atakupotezea heshima huku?
Yaani shida tu inayotokea hapa mpaka nimeanza kumfikiria, yaani ndio maana nachoka.
Maana nimekuambia muendani. Vipi kuhusu yule mbaba wako?
Baba yupo. Yupo tena mwingi tu kajaa tele.
Ina maana humpendi yeye au vipi?
Mimi kweli kule simpendi. Nipo tu kwa maslahi mama.
Humpendi? So baba watu unamchezea tu au ni maukutu ulifuata?
Yeah. Sasa hapo kuchezeana tena kinatokea wapi? Ningekuwa nimemfuata mimi ndo ungeniambia namchezea.
Unanichanganya.
Yaani Diki, ila Diki.
So ina maana baba humpendi. Yaani kwa sababu ya matumizi na kuweka huku mjini au maana sikuelewi. Mara Diki oh, mara Diki ile, Diki hii. Siku hizi hata baba imeshindikana. Besti, baba lao anipeleka sehemu fulani, ya siku hizi ni Diki, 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 Diki.
Yaani Diki ananifanya ananichanganya, yaani nafanya namfikiria, yaani mpaka nashindwa. Yaani nimekaa kila wakati Diki, Diki, Diki. Yaani Diki.
Oh, bro. Ni aje?
Sawa. Vipi mbona sikuelewi?
Si unajua kuna kipindi huwa nakifuatilia sasa.
Sasa kaka, vitu vingine uliza.
Ah, nimekosea?
Hamna, lakini sasa vitu vingine uliza kakangu. Sasa hata kama dharau hizo.
Ah, pole brother, nimeuliza basi. Nafanya eh?
Sawa, weka basi.
Yaishi bro.
Ah, safi.
Vipi lakini? Uko fresh?
Fresh kabisa.
Uko poa bro, nimechoka.
Kivipi kaka, ulikuwa wapi kwani?
Si unajua maneno ya mambo ni mengi kichwani kakaangu, so leo nimeamua tu nifanye mazoezi ya kutembea. Leo sijapanda pikipiki wala nini.
Unajua kaka wewe wa vituko kweli.
Ah, si vitu kweli ndio kweli. Niambie bro.
Safi, ila nilikuwa na maongezi na wewe.
Oh, na mimi?
Yeah.
Kwa nipate ka chakula kwanza ama tuongee kwanza?
Sijui ratiba yako, labda ulikuwa ujana.
Ah, si sasa sijala nimekula wapi rafiki yangu? Lakini kama cha muhimu tuongee ndio niende kula.
Sawa, ina shida.
Yaani usinitoe kwa muda.
Maana hata si maongezi mengi sana.
Okay, sema.
Unajua kaka, kuna vitu vingine sivielewi kuhusu wewe.
Kama
Ulianza kunywa lini pombe kiasi hicho?
esa. Yaani unaongelea juzi.
Hiyo hiyo.
Yaani bro, yani sijui hata. Yaani bro, sijui nikwambieje. Yaani kwa kweli hiyo siku kwa kweli sikuwa sawa bro. Yaani sikuwa sawa kabisa. Yaani nilikuwa na mawazo, si unajua tena mwanangu, kuna mtu kule yani ananichanganya tu. Lakini sikukusudia na wala sijaanza kunywa hiyo. Nilikunywa tu kwa ajili nione kama naweza kuwa sawa, lakini si kawaida yangu bro.
Unajua ngoja nikwambie kitu kaka. Hivyo hivyo ndivyo wanavyoanza. Sasa usiniambie ndio umeanza ama labda ilikuwa bahati mbaya.
Lakini nilikutusi.
Hamna.
Basi bana, but I'm sorry bro, sitorudia. Yaani ndio jambo haliwezi kujirudia.
Okay.
Sawa bro. But usimind, najua unanijali kaka, sawa? Usimind. So, ilikuwa hilo tu nataka ni maana kwa kweli na njaa.
Hamna shida.
Kwa nini, si ndio?
Fresh.
Nakuaminia bro, sijali. Sikuandalia tu soche nini inaitwa smoky smoky hivi mbili.
Au na mimi niko sawa, labda wewe.
Ah, ngoja niandae mimi basi. Ah, sasa mbona bro, usiseme umemaliza kila kitu ndani.
Inabidi unge jikoni kaka.
Ngoja nishinde hilo basi. Kama ndio umeamua hivyo. Haina shida. Unamaliza chakula tu hizi aenda kununua bro.
Ngoja nikuandalie basi.
Uandae hakuna ndani ama kuna vingine ndani?
Ah, si ndani kitu.
Ah, sawa basi niandalie bro. Maana kuaminia brother. Ngoja sasa nikapumzika, nipe remote.
Karibu. Ah, Diki, kumbe ni wewe. Karibu. Poa. Karibu kiti.
Asante. Oh.
Sababu nilikuwa nimepitiwa na usingizi kiasi.
Ah, ulikuwa unalala?
Mm.
Ah, poa lakini vipi ukoje?
Niko poa.
Okay.
Mm.
Yeah, nimeona niwatembelee nijue vipi mhali gani.
Okay, karibu.
Asante.
Natumia kinywaji gani?
No, jamu yupo.
Amna, jamaa ashaondoka.
Okay.
Mm.
I see. Yaani Kila mara nikija yupo. Na bahati mbaya.
Bad timing.
Ila basi ngoja nitoke.
Ah, hapana Jim. Haifai uondoke sasa hivi. Jamani, hata kinywaji tu, wewe mbona wewe unaipa kinywaji?
Okay, basi niletee chochote tu, hata maji, chochote tutakachoona.
Okay, sasa nikakuletea maji basi.
Ah, poa.
Haya sawa.
Ah, we Aisha.
Abe.
Njoo. Sasa hata wewe hapa sasa kwa hapa wakuniona mimi wewe kurudi, si ndio?
Hamna, sema tu nilikuwa namtafuta sijamuona ndo maana.
Oh.
Kaa narudi.
So kumtafuta hujamuona, ukaamua kurudi. Kisa umeniona, si ndio?
Hamna.
Ah, kwa hapa mimi si mtu, ani hata salamu hamna, si ndio?
Mambo.
Ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ulikuwa ukiniambia nadhani labda unanitania. Lakini leo nimeona kwa kweli kuwa haunipendi. Yaani manake sijaamini wewe kuingia afu kuniona mimi wewe unataka kurudi. Kisa ukaona ukishaingia nitaanza kukusumbua kuwa I love you. Mbona uko hivyo? Mbona uko hivyo mama? Ha? Yaani unataka kurudi? Basi fanyaje? Sitakusumbua siku nyingine. Na ili uamini, futa namba yako kutoka hapa ndani. Ndio uone siwezi kusumbua tena. Sijai kuambia kitu chochote na sitaki kufuatilia tena. Maanake nimeona nimekuwa msumbufu kwako. Futa. Kafuta namba yako. Sio nitaki, futa. Ngoja mimi nifute. Hiyo hapo. Nimefuta. Alafu kitu kingine ni hivi, sikuwa nataka unaenda. Sasa mimi ngoja nitoke. Wewe ubaki. Kwa hiyo.
Deki. Jamani. Diki, nakupenda. Ila naogopa kukuambia. Nahisi kama utaniumiza. Jamani. Sasa sijui nafanyaje.
Yaani nimesikia kila kitu ulichokuwa kikiongea. Yaani mama,
Mimi sijaongea chochote.
Ah, kweli hujaongea. Yaani kama singeondoka nikuache peke yako na nimerudi nimekupata peke yako, labda ungesema sio umeongea. Maandike jamani, siwezi kukupenda. Naona kama nikikupenda utaniumiza. Sasa mimi na wapi na wapi mtoto mzuri kama wewe unaanza wapi kukuumiza? Yaani wewe muda wote ulikuwa unanipenda ila unaogopa kuniambia mama, come on. Yaani wewe muda wote ulikuwa unanipenda na unaogopa kuniambia. Yaani nimesikia kila kitu. Nasikia kama leo sijui nitafanya fanyaje mtoto, kumbe jamani hadi raha kabisa yani. Jamani mama. Yaani muda wote ulikuwa yaani ulikuwa unangoja tu. I love you so much baby.
I love you too, Dick.